Nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyenijalia uzima kusimama tena kwenye bunge lako tukufu. Lakini niwashukuru wananchi wangu wa jimbo la Nkasi Kaskazini kwa ushirikiano ambao wanaendelea kunipatia. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitaanza na deni la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kukopa si dhambi, na nchi zote zinakopa, hasa nchi zinazoendelea. Na ninajua haki hiyo tunaipata kwenye katiba yetu ibara ya 141 kifungu kidogo cha kwanza mpaka cha pili, ambayo inasema deni la taifa litadhaminiwa na mfuko mkuu wa hazina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa madhumuni ya ufafanuzi wa ibara hii, deni la taifa maana yake ni deni lenyewe na pia faida inayolipwa juu ya deni hilo, fedha zinazowekwa akiba kwa ajili ya kulipa deni polepole na gharama zote zinazoambatana na usimamizi wa deni hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nizungumzie tu kwenye usimamizi, kwa kuwa tuna haki ya kukopa, lakini kama bunge tuna wajibu wa kushauri juu ya mikopo tunayokopa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo nimeanza kuzungumza, kukopa si dhambi wala si kosa, lakini tunakopa fedha hizo kupeleka kwenye miradi gani? Kama taifa tunanufaikaje na mikopo hiyo? Watanzania wananufaikaje na mikopo tunayokopa? Ni wajibu wa serikali kuona kwamba kuna umuhimu sasa, pamoja na kwamba bado tunakopesheka, lakini tuangalie, lazima kama taifa tuna mtizamo kwamba tunakopeleka fedha hizo, kuna wakati kama taifa tutahitaji kule ambako tumepeleka sasa fedha hizo tuweze kujiendesha kama taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukikopa tukapeleka kwenye miradi ya uzalishaji si kosa, tunaenda kuzalisha ajira kule, lakini miradi yenyewe ile itachangia baada ya kuzalisha kuendelea kujiendesha kama taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sio muumini sana, pamoja na kwamba tuna changamoto ya vyoo mashuleni, tuna changamoto ya madarasa, si muumini wa kusema fedha tunazokopa kwa gharama kubwa tupeleke kujenga vyoo mashuleni, isipokuwa tukikopa fedha tukapeleka kwenye miradi ya uzalishaji, miradi hiyo ambapo tumepeleka kama ni kwenye kilimo, tunajua tukizalisha tutaenda kujenga vyoo, tutajenga madarasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, najua kuna madarasa ambayo tulijenga kipindi cha COVID, yaani shule hazijamalizika, yale madarasa wanayojenga yameshaweka ufa, lakini hayo madarasa lini yatamachua tulipe deni? Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi ya bunge ni kuishauri serikali na niko hapa kuishauri serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia leo tumewekeza kwenye kilimo, jambo jema na mimi naunga mkono, kwa sababu tunaamini kwenye kilimo kuna uzalishaji. Leo tumeweka ruzuku kwenye mbolea, jambo jema, kwa sababu tunataka Watanzania wengi wapate mbolea, wazalishe na taifa liendelee. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nishauri kidogo tu, pamoja na ukuaji ambao kwa sasa sekta ya kilimo inachangia kwenye pato la taifa, ni wajibu wa serikali kwenye mipango sasa. Leo tuna Watanzania wengi ambao wanatamani kulima zaidi ya ekari 100 na kuendelea, lakini nini tunaweza tukafanya? Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tumeona kakaangu Mwigulu, daktari, profesa, watu wangu wa Nkasi kule hawana shida na hizo taaluma zenu, wanataka wazione taaluma kwa kuenda angalau kubadilisha maisha yao ya sasa. Na mimi naamini Mheshimiwa Rais kuwateua hakufanya bahati mbaya. Tunataka tuone ushauri utakaoendana na taaluma zenu kwenda kusaidia maisha ya Watanzania kutoka kwenye ugumu wa maisha walionayo sasa hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi kama mtu ana trend ya miaka 3 ananunua mifuko 200 ya mbolea ambayo ina ruzuku, ni kwa nini mkulima huyo, kwa sababu mmeshaona trend yake, akapewa mbegu akapewa na mbolea akaja kulipa baada ya mavuno? Kwa sababu tutakuwa tumemuongezea uzalishaji. Kwa sababu natambua wapo wakulima ambao anatamani hata 70,000 hana, mwenyekiti, hana, kwa sababu nchi yetu hatuna shida ya maeneo ya kulima, lakini Watanzania hawa wanahitaji kuwezeshwa ili na wao watoke kwenye zile sekta wanazoziita sio rasmi, kwa sababu tunajua ni wajibu wa kila Mtanzania kulipa kodi, lakini tuchukue kodi ambazo ni halali, kodi ambazo tumewatengenezea mazingira rafiki ya uzalishaji ili waweze kulipa kodi. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti sio muumini wa zile Zile kodi ambazo tunafikiri tunataka kujaza idadi. Mimi ni muumini wa wananchi waliowezeshwa mazingira rafiki watimize wajibu wao wa kikatiba kulipa kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimezungumzia kwenye kilimo tu. Ukiangalia, nitolee mfano tu wa mkoa wa Rukwa, tuna maeneo mazuri sana yanayofaa kwa kilimo. Sisi hata kwenye mabwawa ya fedha ambazo zinatumika, sisi tuna ziwa Tanganyika, tunahitaji fedha tukawezeshe vijana wetu ambao hawana ajira waende kwenye kilimo cha umwagiliaji, tuachane na kilimo cha kutegemea mvua kwa mwaka mara moja. Nao Watanzania wapo. Nini ambacho hakijafanyika? Ni wajibu wetu sasa. Na yeye Mtanzania wa Nkasi aone mkopo uliokopwa safari hii, na mimi mwana Nkasi nimenufaika na huo mkopo. Kitu ambacho nakiona kwenye nchi yetu, cha kwanza ni mipango. Hiyo mipango tunayopanga ni namna gani inaenda kuwanufaisha wananchi moja kwa moja kule chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitolee mfano. Tulizungumza jambo moja kwenye hoja za dharura hapa, kwa niambia nitazungumza leo, naenda kulisema sasa hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya uvuvi hatujawekeza sawa sawa. Hapa ninapozungumza leo, eti mipango yetu tumejikita kupumzisha ziwa kwa miezi mitatu. Kwa sababu gani? Samaki wamepungua. Kwa ukifunga miezi mitatu samaki wanajaa. Baada ya miezi mitatu ukifungua, uvuvi haramu utaendelea, na wale wavuvi haramu ndio watanufaika na huo uvuvi. Badala ya sisi kufikiri kuongeza pato kupitia uvuvi, tuwawezeshe hao wananchi wetu. Tumeamua kuweka vizimba, sawa, vyakula ni bei ghali. Kwa nini msiwakopeshe hivyo vyakula? Vyakula vyenyewe vinatoka nje ya nchi, ili tuone fedha tuliyowekeza kwenye uvuvi tumeweza kuongeza pato la taifa kwa kiasi gani. Kufunga miezi mitatu ni mawazo mgando. Mimi sikubaliani hata siku moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu tutafungua samaki wataonekana wamejaa. Wamejaa mwezi huu. Anayenufaika ni yule ambaye anatumia uvuvi haramu, atavua zaidi kuliko yule ambaye amelipa leseni, kalipa kodi zote za nchi hii, atapata mavuno ndani ya wiki moja. Tunarudi kule kule, samaki wamefanya nini? Wameisha. Hatuwezi kuwa nayo mawazo, lazima tuwe na mpango endelevu wa namna gani tutatunza maziwa yetu makuu, namna gani tutawainua wavuvi wetu. Aliyekuwa anapata pato angalau la shilingi milioni 2 kwa mwaka, tutegemee kwamba baada ya pale anaweza kupata milioni 4. Huyo tutamwambia unatakiwa utoke pale ulipokuwa unalipa kodi, uongeze kiwango cha kulipa kodi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ninapozungumza hapa, hiyo miezi mitatu Watanzania wenye haki ya kufanya shughuli halali ya uvuvi wa ziwa Tanganyika wamefungiwa kwa sababu ya maamuzi ya mamlaka. Wamelipa leseni. Hakuna siku tumetenga fedha ya kuwapa kwa kipindi cha mpito wa Watanzania, ni kwa sababu hawana sehemu ya kusema. Kwa nini tunafanya mambo hayo? Na bado tunasema alipe kodi, amelipa kodi, ile kodi si halali, mmemnyonya huyu Mtanzania, tumempa umaskini huyo mtu, ameenda kukopa fedha benki. Lakini tulichokifanya ni kutumia nguvu yetu ambayo tunayo ya mamlaka kuhakikisha huyu Mtanzania anakosa haki yake halali. Mheshimiwa Mwenyekiti, narudia kusema tena, chanzo kikubwa cha nchi yetu pamoja na kukopa kwa nia njema, shida kubwa nchi yetu ni usimamizi wa fedha, nidhamu mbovu ya fedha kwenye taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna upotevu mkubwa sana wa fedha. Kila ripoti ya CAG kuna upotevu wa fedha. Tujikite hapo tuweze kuzuia mianya ya upotevu wa fedha ili tuweze kuiona fedha yetu. Jambo lingine, pamoja na upotevu wa fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti, hata vyanzo tulivyo navyo tunakusanya sahihi, bado kuna shida kwenye nchi yetu. Ukusanyaji tu ni changamoto, lakini hata kile kinachokusanywa kinakwenda sehemu ambayo inatakiwa kwenda hiyo fedha, bado kuna shida kwenye taifa letu. Narudia kushauri kwa nia njema, changamoto ya nchi yetu kubwa pamoja na kukopa fedha ni usimamizi mbovu wa fedha hiyo na mianya mingi ya upotevu wa fedha. Kama nia ni njema, pamoja lazima tuangalie, hatuwezi kukopa miaka yote. Mheshimiwa Mwenyekiti, narudia kushauri kwa nia njema, nchi ni yetu, tukope fedha tupeleke kwenye maeneo ya uzalishaji ili tuweze kulipa hayo madeni na baadaye kama taifa tuweze kujiendesha. Tusikope kama fashion, tukope tukiamini siku moja kama taifa hili tunaweza kujiendesha wenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante kwa nafasi.
Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.